Ni fahari sana kwa sisi tunaoishi hapa Bagamoyo kutembelewa na watu muhimu kabisa kwenye nchi hii ambao wameweka historia ya tofauti sana. Tunazungumzia football. Sasa kwa siku hii ya leo kwenye mashindano haya ya Kilonga Cup tunao wachezaji wa zamani wa mpira huu wa miguu kwa nchi hii ya Tanzania na timu ya taifa ikiwemo vilabu mbalimbali. Ninaye Clement Kabuka. Mtazamaji angependa kufahamu kwanza, huyu Clement Kabuka ni nani kutoka kwako mwenyewe?
Clement Kabuka ni mchezaji wa zamani wa vilabu vya Kagera, Pamba, Mlandege, Simba kwa Tanzania. Lakini na nje nimecheza sana kule.
Lakini pia ninaye Mao Mkami. Huyu ni baba mzazi wa mchezaji ambaye amewahi kukipiga pale Azam FC. Mzee, umetoka Dar es Salaam mpaka Bagamoyo kwenye mashindano ya Kilonga Cup. Mtazamaji angependa kufahamu kwanza historia yako kidogo tu ya mpira mpaka hapa.
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi naitwa kwa majina naitwa Mao Mkami au Mao Mashaka Mkami. Hayo majina yangu yote matatu. Na mimi nimeanza kucheza mpira Mwanza, timu ya Pamba. Nimecheza na wachezaji wengi ambao walikuwa maarufu hapa Tanzania. Mmoja wapo kama huyu Kabuka aliyetoka hapa, tumecheza naye kipindi kirefu. Na nimetoka Mwanza nikaenda Mtibwa Sugar, nikacheza pale kama miaka 5. Kutoka pale nikaenda Moro United. Kwa hiyo na pale nikacheza kama miaka 3. Baada ya hapo tena nikaona imetosha, nikapumzika, nikaendelea na shughuli zangu zingine za ualimu nini, ndio maisha nilionayo sasa.
Nje kule umecheza klabu gani na gani?
Nimecheza klabu ya Ororuba iko Fujairah UAE, nimecheza Dubai Club, nimecheza Al Mulgabat Qatar, nimecheza Ukraine na mwisho nimalizia India.
Kote huko ni football.
Ni football, naiheshimu sana mpira, na uheshimu sana mpira isi.
Na unaonekana ni mtu wa mpira, mara wengine wangevaa tu t-shirt kama yangu, lakini wewe umevaa jezi.
Sababu mimi shabiki wa Liverpool.
Sawa. Mzee Kabuka, kwenye maisha yako ya mpira kuna mambo mengi sana ambayo umeyapitia, lakini kuna kuchezea timu ya taifa. Mtazamaji angependa kufahamu pia mwaka gani mpaka mwaka gani umecheza kwenye timu ya taifa?
Mimi nimeanza kucheza timu ya taifa mwaka 94. Tulienda kucheza Kuwait. Kuwait imetoka kupigwa na Iraki, sisi ndio tulialikwa kwenda kuleta amani ya michezo pale, utulivu pale.
Utulivu. Mkaenda.
Tukaenda mwaka 94, yani timu ilikuwa nzuri sana ile. Tulienda kule tukacheza tukafungwa 2-1.
Mlikuwa na nani kama unawakumbuka vizuri?
Ilikuwa mimi, Modest, Alfonsi, Sekilojo Chambua, Mtu wa Kiweru, Matias Mulumba, Salvatore Edward, Hussein Masha, George Masatu,
Watu wa boli hao.
wote wa boli.
Ilikuwaje kwa mara ya kwanza kwenda kule ikiwa wewe tayari umeshacheza cheza Ulaya huko na lakini unaenda na timu ya taifa na lengo ni kutuliza amani,
Yaani kwa kweli safari ilikuwa nzuri sana kwa sababu tulichokuwa tunaenda ni kutuliza amani, na ukialikwa kwenda kutuliza amani na maana umepata heshima wewe. Kwa hiyo tulipata heshima nzuri, yani tulienjoy kwa kweli safari, na tuliona yale walivyopata majanga yale kwa kupigwa na Iraki.
Na mlitumika kama Watanzania kwenda kutuliza amani kule, mmeheshimisha na nchi pia kama wachezaji mpira.
Kabisa kabisa kabisa.
Hongereni sana.
Asante sana.
Ukaamua kumkuza kijana wako.
Ya sawa, ni kweli kwa sababu aliniona wakati nacheza alikuwa tayari na yeye ameshakuwa. Kwa hiyo ameona jinsi gani mpira unavyochezwa na kampa na maelekezo. Nafikiri discipline ni kitu kikubwa sana kwa vijana.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kwa mwanao kukubali kucheza mpira na kuwa pale ambako yupo sasa hivi Bwana Himid Mao?
Kwake yeye kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa ana feel na kilikuwa passion kwake. Kwa hiyo sikuweza tena kumzuia, japo nilipenda aendelee na shule, japo kasoma pia kamaliza shule, lakini pia alikuwa na passion kwamba aliniona wakati nacheza. Kwa hiyo akawa anahitaji naye kuwa mchezaji. Kwa hiyo kwangu mimi kazi haikuwa kubwa sana. Nikatafuta sehemu ambazo muhimu atakwenda na atapata hicho anachokihitaji.
Na umefanya kitu kizuri sana mpaka sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao wanatajwa sana.
Ya, ni kweli ni swala la kujivunia, ni swala zuri sana. Kimpata kijana ambaye anarisi mikoba, ina maana ni jambo jema sana kwa sisi wazazi.
Tuna enjoy kumuona mtoto bado naye ana kiwanjani.
Ulikuwa unakiwasha kama yeye au yeye vya kurithi vimezidi?
Sasa kila mtu na wakati wake, unajua mimi nilikuwa na wakati wangu na yeye sasa ana wakati wake. Mpira wetu sisi na wa sasa tofauti ulikuwa.
Umekuja Bagamoyo na mashindano yanayoendelea sasa hivi ni mashindano ya Kilonga Cup. Hii kwako umeibebaje mashindano haya ya Kilonga Cup kufanyika Bagamoyo?
Kilonga Cup sio mwaka huu tu ndio inafanyika, inafanyika miaka mingi na mimi naangalia kwenye TV sana.
Ni msimu wa 6 huu.
Nihamasika kuja leo kwa sababu niko safari na timu yangu leo ndio nacheza. Nikasema Kilonga Cup msubirini na mimi nitakuja kuiona hii live.
Una lipi la kuzungumza kwa waandaaji wa mashindano haya?
Mimi kwanza niwapongeze sana Kilonga na wananchi wa Bagamoyo kwa ujumla kwa sababu wameitikia. Wananchi wameitikia, na jambo jema ni kwamba sasa si walimu tuna watu wengi, yaani wachezaji ni wengi nchi. Kwa hiyo kuna mashindano mengine pia yanaweza akawapa fursa kusonga mbele. Tofauti ukitaka wote waende kwenye daraja la kwanza Premier, wanaweza akakosekana hiyo nafasi, lakini mtu akatokea hapa akaenda kwenye hayo madaraja. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana watu wa Kilonga kwa kuandaa haya mashindano, kwa sababu pia si ametupa fursa, kwa sababu tunapata competition kubwa sana. Kwa hiyo tumetokea mjini tunapata competition, kwa hiyo sisi tunapenda ushindani sana tena.
Kama sasa hivi ligi imesimama, watu wote wanakuja kutafuta wachezaji. Na hapa Kilonga naamini kabisa wanapatikana wachezaji wanakwenda ligi kuu, wanakwenda championship na wengine wanakwenda kwenye vituo vya kujiendeleza.
Unawaambiaje vijana ambao ndio sasa hivi wanaitumia platform hii ya Kilonga Cup?
Ni kuweka malengo kwamba kwa sababu Kilonga Cup inaangaliwa na watu wengi sana. Sio Bagamoyo tu. Inaangaliwa nchi nzima na dunia nzima wanaona. Waweke bidii ili waweze kufanikisha wanayofikiria wao, malengo yao wayafikie.
Nashukuru sana ndugu yangu na nikutakie kila laheri na timu yako.
Asante sana, na mimi nawatakia kila laheri, Kilonga Cup izidi kuwa juu.
Hao ni wazee wangu wawili, watu wa mpira. Huyu ni Mao Mkami, baba mzazi wa Himid Mao Mkami, lakini mwingine ni Clement Kahabuka, mchezaji wa zamani wa vilabu mbalimbali, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania. Sasa mimi ni Kelvin Mpinga na hii ni Little Town Media. Kwa heri kwa sasa.